Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around ni ile story ambayo inamuhusu mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal kuweza kukutana na mtu mzima OMARION ambaye pia alishawahi kufanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma ambayo ilifahamika kama African Beauty. Sasa let us wait and see tuone kama Harmonize ataweza kufanya ngoma na OMARION, lakini in case you don't know, mtu mzima OMARION kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Omari Ishmael Grandbell ambaye alizaliwa Novemba 12 mwaka 1984. Kwa hiyo mpaka this time around ana jumla ya umri wa miaka 36. Eneo ambalo amezaliwa mtu mzima OMARION linafahamika kama Inglewood huko California, USA. Historia ya mziki ya mwanamuziki OMARION inaanza pale ambapo alijiunga na kundi la R&B ambalo lilifahamika kama B2K, na B2K ni moja kati ya makundi ambayo yaliweza kuteka mziki wa R&B miaka ya 2000, kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2004. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kundi la B2K la mtu mzima OMARION liliweza kutamba na ngoma kama Bump Bump ambayo waliachia Oktoba 23 mwaka 2002, huku ikiwa inashikilia chati nyingi duniani. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba iliweza kuingia kwenye chati za US Billboard Hot 100 na kushika namba 1, lakini pia ngoma hiyo iliweza kuingia kwenye US Rhythmic ya Billboard ikashika namba 1. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo B2K waliweza kutamba na ngoma hiyo ya Bump Bump, lakini pia kuna ngoma ya Uhu ambayo pia B2K waliweza kutamba nayo, na hii ilikuwa ni Julai 17 mwaka 2001, ndio siku ambayo waliweza kuiachia OMARION pamoja na wenzake. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu, kuna ngoma ya Girlfriend ni moja kati ya kibao ambacho kiliweza kufanya poa kutoka kwenye kundi la B2K ambayo ngoma hiyo waliachia Februari 17 mwaka 2003. Unaweza kuona the way ambavyo waliweza kuachia vibao vikali OMARION pamoja na wenzake. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ili kundi lilikuwa likiundwa na mtu mzima OMARION, lakini lilikuwa likiundwa na David Scott, lakini alikuwa mtu mzima anaitwa Interscope na mtu mwingine alikuwa anaitwa Keshia Gembo, ndo alikuwa akiunda kundi hili la B2K Boys, wenyewe wakipenda kujiita Boys of the New Millennium. Ni moja kati ya ambao waliweza kutake over kwenye muziki wa R&B kuanzia mwaka 2000. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mafanikio ya mtu mzima OMARION yaliweza kuonekana pale ambapo aliweza kuachia albamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama O, na O ni moja kati ya albamu ambazo zimempa mafanikio makubwa mwanamuziki OMARION mpaka this time around. Ni moja kati ya albamu yake ya kwanza ambayo inazidi kumpa heshima ndani na nje ya mipaka ya USA mtu mzima OMARION, kutokana na kwamba albamu hii iliweza kuingia kwenye chati za Billboard, lakini pia iliweza kumfanya yeye aweze kushinda tuzo ya Grammy kama the best contemporary R&B album. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba iliweza kushika namba 48 katika chati za Billboard, na ngoma albamu hiyo aliiachia Februari 22, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2005 baada ya kujitenga na kundi la B2K. Ngoma nyingi nyingi, ngoma kama O ambaye alililiza Agosti 17 mwaka 2004 ni vibao ambavyo vilifanya poa, lakini ngoma kama Touch ambayo alililiza Februari 11 mwaka 2005 ni vibao ambavyo viliweza kwenda poa pia kutoka kwa mtu mzima OMARION. Lakini I'm Trying ambaye alililiza Aprili 6 mwaka 2005 ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo na zikaifanya albamu ya mtu mzima OMARION kuweza kuingia kwenye chati tofauti tofauti duniani. Lakini ngoma kama I Know ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo, I Gonna Change, In the Dark, Slow Dancing ni moja kati ya ngoma za OMARION ambazo zilipatikana katika albamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama O, ambayo pia ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumpatia mafanikio makubwa mwanamuziki OMARION kipindi ambacho yeye amekaa kama solo artist baada ya kujitenga na kundi zima la B2K. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwaka 2006 mtu mzima OMARION alifanikiwa kuachia albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama 21, na 21 ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumpa mafanikio pia mtu mzima OMARION ambaye aliachia Disemba 26 mwaka 2006. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna maproducer na studios ambazo ziliweza kusimamia mchongo huo ni pamoja na studio kama The Underlab, lakini studio kama South Beach Studios ambazo ziko Miami kule, lakini kuna Lela B Sound Studio ambazo ziko Los Angeles, moja kati ya studio ambazo ziliweza kuhusika kutengeneza mchongo huu, huku akiwa amewahusisha wasanii wakubwa kama kina Timbaland, The Neptune, lakini Eric Hudson, King Logan na wengine wengi katika mchongo huo. Kikubwa ambacho inabidi kukifahamu, ngoma kama Anthology ambazo ziweza kufanya poa ambayo ilileliziwa Julai 3 mwaka 2006 ni Ni moja kati ya vibao ambavyo vilipatikana katika albamu hiyo, lakini ngoma kama Icebox ambayo alirelease Oktoba 31 mwaka 2006 ni moja kati ya vibao ambavyo viliweza kunogesha albamu hiyo ya 21 ya mtu mzima OMARION, huku ikiwa inashika chati tofauti tofauti duniani na iliweza kuingia kwenye US Billboard 200 na akashika number 1, lakini kwenye US Top R&B Hip Hop Albums za Billboard ilishika number 1 pia. Lakini kikubwa kwenye UK Albums ilishika namba 24 na UK R&B and R&B Albums ilishika namba 2. Unaweza kuona the ambavyo ilikuwa ni album kubwa, album ya pili kutoka kwa mtu mzima OMARION, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba iliweza kumpa tour nyingi na ikiwemo tour The Scream Tour, lakini kuna The Millennium Tour. Ni moja kati ya album ambazo aliweza kuziperform. The Millennium Tour ilifanyika mwaka 2019 mpaka 21 ikiwa inafanywa na mtu mzima OMARION. Unaweza kuona the way ambavyo album ya pili ya mtu mzima OMARION kama solo artist out of the group ambayo ilifahamika kama B2K, yani nje ya group, the way ambavyo aliweza ku take over na album yake ya 21. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ilivyofika mwaka 2010 mtu mzima OMARION aliachia albamu yake ya tatu ambayo ilifahamika kama Origin, moja kati ya album pia ambazo ziliweza kwenda poa na ilikuwa imeproduciwa na mtu mzima OMARION akiwa amekaa kama producer, lakini akina Batoloy, akina T-Pain, moja kati ya watu ambao wamezaliwa Septemba 30 mwaka 1984, ni moja kati ya maproducer ambao walihusika katika upishi wa albamu hiyo, na ngoma kama I Get It In na ambayo alirelease in November 24 mwaka 2009 ilikuwemo, lakini ngoma kama Speeding ambayo aliachia Januari 12 mwaka 2010 ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo. Ngoma kama Last Night, wengi wakipenda kuita King Kong, ambayo aliachia Mei 11 mwaka 2010 ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo zikafanya chati hiyo iweze kuingia kwenye US Billboard 200 ikashika namba 19, lakini kwenye US Top R&B Hip Hop Albums ikashika namba 7 na kwenye US Independent Albums ikashika namba 2. Na hiyo ni album ya tatu ya mtu mzima OMARION ambayo ilifahamika kama Origin ambayo aliachia Januari 12 mwaka 2010. Na baada ya hapo mtu mzima OMARION toka mwaka 2010 aliachia tena album yake nyingine ambayo ilifahamika kama Sex Playlist ambaye aliachia mwaka 2014, hii ikiwa ni albamu yake ya nne kuachia kama solo artist baadaye kujiondoa kwenye kundi la B2K. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ilitolewa yeye akiwa ameshasainiwa chini ya record label ya Maybach Music Group ambayo ni ya mtu mzima rapper Rick Ross. Kwa hiyo hii inatuletea kwamba Diamond Platnumz kufanya collab na OMARION ilikuwa ni rahisi sana kutokana kwamba alikuwa chini ya record label ya mtu mzima Rick Ross ambaye pia kwa kipindi kile alikuwa chini ya group moja ya Belaire yeye pamoja na Diamond. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa mtu mzima OMARION kufanya AFRICAN BEAUTY pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Hii ni album ya nne ya mtu mzima OMARION ambayo ilifahamika kama Sex Playlist, kama nilivyokuambia kwamba aliachia Disemba 2 mwaka 2014. Ni moja kati ya album ambazo zilikuwa na vibao vingi kama You Like It ambayo aliachia Februari 14 mwaka 2014, lakini Post to Be ambaye alimshirikisha mtu mzima Chris Brown ni moja kati ya vibao ambavyo viliweza kumweka kwenye nafasi nzuri, na alimshirikisha mtu mzima Jhené Aiko na Chris Brown, na ngoma hii iliachiwa Novemba 11 mwaka 2014. Ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kumweka kwenye nafasi nzuri mtu mzima OMARION, na iliweza kuingia kwenye chati nyingi na kuweza kushika namba 1 kwenye US Rhythmic the Billboard ilishika namba 1, US Mainstream Top 40 the Billboard ilishika namba 20, na chati nyingi nyingi tofauti duniani iliweza kushika ngoma hii ya Post to Be ambayo aliimba na mtu mzima Chris Brown pamoja na Aiko Jene. Unaweza kuona the way ambavyo albamu hii ilikuwa ni pia album bora ya Sex Playlist ambavyo nimekuambia kwamba alirelease Disemba 2, huku ikiwa imesheheni pia vibao vikali vikali kutoka kwa mtu mzima OMARION, ngoma kama Show Me ambaye alimshirikisha Jeremih, lakini ngoma kama Inside, lakini ngoma kama Steam, The Only One, Boss ambaye alimshirikisha mtu mzima Rick Ross, wengi tukimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama William Leonard Roberts ambaye alizaliwa Januari 28 mwaka 1976. Mtu mzima Rick Ross ni mmoja kati ya watu ambao alishirikishwa katika ngoma hiyo, huku akiwa ana ngoma ya Boss, huku ikiwa anapata mafanikio makubwa. Lakini ngoma kama Work ilikuwemo, ngoma kama Don't Leave, ngoma kama You Like It, ngoma kama Love Other Drugs, ngoma kama Olede ni moja kati ya vibao ambavyo vilipatikana katika albamu ya mtu mzima OMARION na kuifanya albamu hiyo iweze kupata mafanikio makubwa, na hiyo ni Sex Playlist ya mtu mzima OMARION. Lakini toka mwaka 2015 mpaka this time around mtu mzima OMARION hajaweza kuachia album nyingine, Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ameshaonekana kwenye movie kama You Go Deserved, ni moja kati ya filamu ambazo ameshaonekana mtu mzima OMARION, na movie hii imekuwa ikijumuisha dance tofauti tofauti huko Marekani na iliachiwa Januari 30 mwaka 2004. Lakini pia ameshawahi kuonekana kwenye movie kama Fat Albert, moja kati ya movie ambayo ni moja kati ya movie ambazo zimewacontain wastaa wengi kutokea huko Amerika. Lakini pia kuna movie nyingi nyingi ambazo yeye ameshaweza kuonekana. Kuna The Proud Family Movie, moja kati ya movie ambayo iliachiwa Agosti 19 mwaka 2005. Ni moja kati ya movie ambazo ameshaonekana mtu mzima OMARION, lakini ameshaonekana katika movie nyingi nyingi, na hivyo vinamfanya OMARION azidi kukaa kwenye nafasi nzuri kimuziki. Kwa upande wa tuzo, OMARION kabati lake limejaa tuzo nyingi nyingi, ambapo amewahi kushinda tuzo ya ameshinda hii tuzo mwaka 2018 na alishinda tuzo ya ilikuwa inafahamika kama Best Collaboration kwenye Africa Magazine Award, DIAMOND Platnumz feat OMARION AFRICAN BEAUTY. Lakini pia ngoma ya DIAMOND Platnumz featuring OMARION AFRICAN BEAUTY ilimfanya aweze kushinda tuzo pia ya Best Collaboration ya African Entertainment Awards. Lakini pia mwaka 2005 iliweza kumfanya mtu mzima OMARION aweze kushinda tuzo ya Best New Artist, na hizi zilikuwa ni tuzo za BET. Lakini pia kikubwa ni kwamba Viewers Choice albamu yake ya O iliweza kushinda pia katika tuzo za BET. Kwa tuzo za Urban Music aliweza kuishinda mwaka 2007 kama Most Inspiring Acts, na tuzo nyingine amekuwa akishirikishwa lakini amekuwa akikosa. Mfano amewahi kushirikishwa kwenye tuzo za Teen Choice Award akawa ameshirikishwa na ngoma kama You Got Served, ikiwa ameshirikishwa kama Choice Breakout Movie Star Male, lakini bado hajawahi kupata tena tuzo hizo. Bana, kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Shout out nyingi ziende kwa wanetu kutokea 254 Kenya, lakini wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love vya kutosha, bila kuwasahau wanetu kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia 256 Uganda, tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Kongo pia tumekuwa tukiappreciate kile ambacho mnakifanya. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho nabidi kifahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.